Karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo Julai 8, 2016 kutoka hapa millardayo.com na LTV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi leo, katika ukurasa wa mbele limeandika fagio jingine la JPM, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema bodaboda waendelea kumtega Makonda, ukaguzi wa CAG wazua jambo mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Ponda furahia Magufuli kurejesha mali za Waislamu, jino kwa jino kwa jino ya Chadema CCM yaliamsha jeshi la polisi. Na tukiangalia kwa undani habari hii inasema mvutano wa kisiasa baina ya vijana wa Chadema na CCM kuhusu katazo la mikutano ya vyama vya siasa umezidi kukua, huku jeshi la polisi likitarajiwa kutoa tamko kuhusu hali hiyo. Hali hiyo ya jino kwa jino imejitokeza zikiwa zimesalia siku 16 kabla ya kufanyika mkutano mkuu wa CCM Julai 23, ambao baraza la vijana la Chadema Bavicha limesema litasaidia polisi kuzuia. Tayari Bavicha imetangaza kuandaa vijana 5,000 kutoka sehemu mbalimbali nchini kwenda kuzuia mkutano huo utakaotumika kumkabidhi Rais John Magufuli wenyekiti wa chama hicho. Lakini pia tukiangalia kwa undani zaidi habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema fagio jingine la JPM ateua madeni 185 akibakiza 65. Panga pangua ya Rais John Magufuli iliendelea jana alipotangaza wakurugenzi 185 wa halmashauri, huku akibadili makatibu tawala waliotangazwa Jumanne, huku akiteua takribani makada 30 walioshindwa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge mwaka jana. Kwa mujibu wa orodha iliyotangazwa jana na katibu mkuu wa TAMISEMI Mhandisi Musa Iyombe, rais ameteua wakurugenzi halmashauri za majiji matano, manispaa 21, miji 22 na wilaya 137 za Tanzania bara, huku wakurugenzi waliobakizwa ni 65 tu. Panga pangua ya Rais John Magufuli iliendelea jana alipotangaza wakurugenzi 185 wa halmashauri, huku akibadili makatibu tawala waliotangazwa Jumanne, huku akiteua takribani makada 30 walioshindwa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge mwaka jana. Kwa mujibu wa orodha iliyotangazwa jana na katibu mkuu wa TAMISEMI Mhandisi Musa Iyombe, rais ameteua wakurugenzi halmashauri za majiji matano, manispaa 21, miji 22 na wilaya 137 za Tanzania bara, huku wakurugenzi waliobakizwa ni 65 tu. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, habari inasema ukaguzi wa CAG wazua jambo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa mamlaka ya ukaguzi wa hesabu kwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, lakini mwelekeo mpya unaonyesha Wizara ya Fedha inamhakiki pia CAG. Mwelekeo huo uko katika majibu ya naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji alipoliambia bunge kwamba serikali itakuwa tayari kulipa madeni yote inayodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya kukamilisha uhakiki. Kauli hiyo ni kinyume cha ibara ya 143 ya katiba inayompa CAG mamlaka ya mwisho ya ukaguzi na kuwasilisha ripoti yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli sasa amaliza kizazi cha JK kwa kufyeka 116. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema ajali ya mabasi ya City Boy yakatisha ndoto ya Sangoma, Shelukindo azikwa, mama awaliza msibani. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema madini yachangia asilimia 3.5 ya pato la taifa, ambayo nasema sekta ya madini nchini inachangia asilimia 3.5 ya pato la taifa pamoja na kuziwezesha jamii zinazozunguka migodi kunufaika na uwekezaji. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 10 Inayosema wabunge watakiwa kuibana serikali. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Shehe Ponda amshauri Magufuli. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa 4, habari inayosema ajali ya mabasi City Boy yakatisha ndoto ya Sangoma. Mganga wa tiba ya asili Jamila Matias mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni miongoni mwa majeruhi wa ajali ya mabasi ya kampuni ya City Boy yaliyogongana uso kwa uso katika kijiji cha Maweni mkoani Singida amesema ajali hiyo imekatisha ndoto zake za kuendelea na shughuli zake kutokana na kuvunjika mkono na kuchomoka nyonga ya mguu. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili linasema maelfu wamzika Shelukindo, mama awaliza waombolezaji. Maelfu ya waombolezaji jana walimzika aliyekuwa mbunge wa Kilindi mkoani Tanga Beatrice Shelukindo mwenye umri wa miaka 58 katika maziko yaliyofanyika nyumbani kwa wazazi wake Ororeni mjini Arusha. Mapema katika ibada ya kumwombea iliyofanyika katika kanisa kuu la Anglikana Diocese ya Mount Kilimanjaro, Askofu mstaafu Simon Makundi alisema katika uhai wake Shelukindo hakuwa fisadi na alitoa mchango mkubwa kwa familia, dini, taifa na Afrika Mashariki. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 5 wa gazeti inayosema bomba la Uganda Tanga lahakikishiwa miaka 27. Bomba la mafuta la Afrika Mashariki kutoka Kabale Uganda mpaka bandari ya Tanga litafanya kazi kwa miaka 27 bila kusimama, hata kama kiasi zaidi cha nishati hiyo hakitogundulika, imefahamika. Aidha, kwa mujibu wa taarifa kwenye mtandao mmoja wa kijamii ya waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo aliyoko Uganda, amejionea maandalizi ya uchimbaji na usafirishaji visima vimeshachorongwa tayari kwa uzalishaji wa mafuta na malighafi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika Shehe Ponda amkubali JPM, amuunga mkono urudishaji mali za Waislamu, amuomba kuingilia zuio la mikutano ya siasa. Habari nyingine inasema rais ateua wakurugenzi 185 watakiwa Ikulu Julai 12 kwa ajili ya kiapo. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine unasema kaburi la mtu wa ajabu la gundulika Tanga, wakazi daa kunufaika na TANESCO huduma, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema CCM Iringa yasema tutawakabili Bavicha Dodoma, Ndejembi awa mkuu wa wilaya Kongwa. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wake wa 4. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wake wa pili, habari inasema kaburi la mtu wa ajabu la gundulika Tanga. Kaburi la mtu wa ajabu lenye urefu wa futi 35 limegundulika katika kijiji cha Ngujwini, kata ya Kabuku, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ambapo watu mbalimbali wanajitokeza kwenda kulishangaa. Akizungumza na mwandishi wa habari, mtafiti wa mambo ya kale na asili Ramazani Ayubu alisema ametumia miaka 16 kulibaini kaburi hilo linalodaiwa na mtu wa ajabu anaitwa Mbulushi Malilo. Alisema kaburi hilo lina urefu wa futi 35 ambapo mtu huyo wa ajabu anadaiwa kuishi katika karne ya 16, ikidaiwa alikuwa na nguvu za pekee. Aliwahi kuchimba bwawa linalotumika hadi sasa peke yake. Alikuwa na sauti kubwa ambayo akiita mtu inasikika umbali wa kilomita 1. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Shehe Ponda amkubali JPM. Katibu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu nchini Shehe Ponda Issa Ponda amempongeza Rais Dr. John Magufuli kutokana na tamko lake la kurudisha mali za Waislamu walizonyang'anywa au kurubuniwa na watu wasiowatakia mema Waislamu. Shehe Ponda alitoa pongezi hizo Dar es Salaam jana alipozungumza na gazeti hili kuhusu kauli ya Dr. Magufuli aliyoitoa juzi Dar es Salaam kwenye baraza la Eid el Fitri, akisema atahakikisha anazikomboa mali za taasisi za dini ambazo walizulumiwa. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Lakini Jambo Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika Kigwangalla asema hata Ikulu ni ukata mtupu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli yapanga safu ya kurugenzi, Mavunde awapa vijana mbinu za kutoka kimaisha. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hotuba ya rais ya mtoa ponda mafichoni. Na ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari Leo nalo limeandika sasa serikali yakamilika, majina ya wakurugenzi wa wilaya, majiji, manispaa hadharani, wapo wapya 120, wa zamani 65, wamo waandishi wawili. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema ugonjwa wa mnusuru kifo ajali ya City Boy, alishuka muda mfupi kabla ya ajali, alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo ambapo inasema gereza kuhama, gereza lililopo Mbeya litahamishwa kupisha shughuli za mgodi wa Nobium. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wavamizi Moro, manispaa Morogoro imeagizwa kuwaondoa wavamizi wa ardhi ya kituo cha wazee. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukimalizia na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika JPM aifumua awamu ya 4, asafisha wakurugenzi wa halmashauri 120, abakiza wa zamani 65, mbunge naye ateuliwa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema benki za komaa kutoza vati wateja wake, majambazi wateka kijiji mkoani Kagera. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema uteuzi wa Ikulu paswa kichwa, uteuzi wa Rais Magufuli wa wakurugenzi wa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya pamoja na makatibu tawala wa wilaya sasa ni pasua kichwa. Hali hiyo inatokana na baadhi ya majina wateule wa nafasi hizo kuonekana mara mbili katika nafasi tofauti, jambo ambalo limezua mijadala katika mitandao ya kijamii kuhusu umakini wa maofisa wa Ikulu katika utekelezaji wa hatua hiyo. Miongoni mwa makosa yaliyofanywa na Ikulu jana ni uteuzi wa Dr. Leonard Masale ambaye alitangazwa jana kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma wakati tayari ni mkuu wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 unasema majambazi yateka kijiji mkoani Kagera. Majambazi ambao idadi yao ikujulikana wamevamia kijiji cha Benako katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Kaimu kamanda polisi mkoa wa Kagera Abel Mtagwa alisema jana kuwa majambazi hao walivamia kijiji hicho juzi usiku na kupora shilingi milioni 2.4 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja kijijini hapo. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema benki za komaa kutoza vati wateja wake. Siku chache tangu mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuzitaka benki kuwakata wateja wao kodi ya ongezeko la thamani vati, benki zimeibuka na kusema kuwa wataendelea kukata tozo hizo. Hatua hiyo inatokana na utekelezaji wa sheria mpya ya kodi ya ongezeko la thamani vati ulioanza Julai mosi mwaka huu na kuzua mkanganyiko kwa wananchi baada ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Benki Kuu ya Tanzania BOT na mabenki kutofautiana jinsi ya ukusanyaji wake. Ni habari hizi ambazo zipo katika gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo, Mwanaspoti leo limeandika Simba ya shusha kiboko ya Kamusoko. Habari nyingine inasema mpira mwingi wa mahadhi wa mtikisa Busungu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kweli si mchezo, Ronaldo acha kabisa bale kakaa. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inayosema anakuja bilionea Ibrahimovic akutana na baba wa Messi. Na ni habari hii ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport. Na tukiangalia gazeti jingine la Bingwa nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Simba ya shusha kiboko ya ngoma Tambwe ni beki la nguvu la Zimbabwe, amewahi kukipiga Mamelodi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine unasema vipimo wachezaji Yanga vya tinga Uswisi. Habari nyingine unasema Kaseke apangua kikosi Yanga, lakini pia Jerimulo jela mwaka mmoja. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema wamekaa Ufaransa yaipiga Ujerumani yatinga fainali Euro 2019. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Champion leo limeandika Mkongomani amduaza Omoji Simba, alikamata dimba na kufanya anavyotaka, striker wa Ivory Coast aanza kuonyesha kiwango. Habari nyingine inasema Yanga wamchangia Manara fedha za matibabu, Ufaransa ni noma yatinga fainali kibabe. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inayosema Man U kuweka rekodi ya dunia kwa Pogba, Baba Messi bilionea wa Chelsea wakutana. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Euro 2016 Ufaransa yatinga fainali kibabe, Ujerumani hoi. Na ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na tukimalizia na magazeti ya udaku leo, tuna gazeti la Ijumaa kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari nyingi tu, na ukurasa wake wa nyuma pia kuna habari nyingi kama mnavyoziona. Na gazeti la Ijumaa ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Ila tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo.